BASATA na walioko mbele yetu ni kiongozi mkurugenzi wa zaji wa maendeleo ya sanaa BASATA pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Barnaba. Leo Barnaba ameitwa hapa, wito wake tunatamani kusikia na kufahamu kwanza. Kutoka kwanza tuanzie kwa mkurugenzi alafu tutakuja kwa msanii mwenyewe tujue kwanza ameitiwa nini na kipi kilikuwa kinajadilika haswa baada ya kupokea wito huo.
Ya, sisi kama baraza tumemwita Barnaba kuja kumkumbusha namna ya kuzingatia maadili katika kazi za sanaa. Yes.
Ni hilo tu.
Ni hilo tu.
Na majadiliano ilikuwaje? Kwa sababu inaweza ikalenga kutokana na kile ambacho kiliendelea mtandaoni hivi karibuni kuhusu wimbo wake, labda watu watahusishanisha kwa zile picha zilizokuwa zimesambaa, Barnaba akiwa na msanii mwenzake Yammy wameshikana kwenye hali ambayo mtu anaweza rahisi labda hilo ndio limesababisha Barnaba kuitwa.
Ya, unajua kazi za sanaa kwanza lazima tumuite msanii tumsikilize, lakini bado mwongozo unachukua nafasi yake, ndio jambo kubwa. Kwa hiyo mwongozo utachukua nafasi yake. Sisi tunataka wasanii wazingatie maadili, lakini pia kutunza heshima ya nchi. Ya, kwa hiyo kazi zao zizingatie sana kile ambacho kinasisitizwa katika kuzingatia maadili, na ndio maana tumetoa mwongozo, na huu mwongozo tunaendelea kuutekeleza na tunawakumbusha wasanii kila mara na kila wakati lazima wazingatie mwongozo wa maadili.
Sawa, kwenye huu mwongozo wa maadili labda mwingine itampa utata, ataona imetumika sanaa kwa sababu Yammy alivyokuwa amekaa na Barnaba kumshika ni picha ya cover ya kuonesha mapenzi, upendo. Kuna mashaka yoyote mmetilia labda kwenye zile picha ama muonekano wa video zile mkahisi kwamba hapa inabidi mwongozo utumike, ama mwongozo unasemaje kwenye hizo picha na vitu vya namna ile?
Katika kifungu cha 25 ile sehemu ya 6 unazungumzia ni namna gani ile swala la maadili lizingatiwe kwenye picha. Sasa tunajua picha zitakuwa zile za namna gani. Yeah. Hata kwenye jamii zetu tunajua. Yeah. Ni mavazi yapi ambayo yanatakiwa yavaliwe. Lakini kwenye mziki naye kuna namna ya mavazi, lakini inapokwenda kinyume basi hapo tunasema lazima arejee kwenye mwongozo ni nini kinatakiwa.
Sawa, kwa lugha rahisi zile picha zina changamoto, yani zinakinzana na maadili na mwongozo wa maadili ambao wasanii wamekuwa wakipewa.
Ya, ndio tumepitia. Kwa hiyo tumekutana naye na tunaendelea kufanyia kazi kama kawaida.
Okay.
Na kwa nini labda Barnaba peke yake? Kwa sababu ameonekana yuko na msanii mwenzake ambaye ni Yammy. Barnaba leo yuko peke yake hapa.
Ya, tumewaita wote. Tumewaita wote na wametoa udhuru, lakini wote watafika. Wote watafika. Yeah.
Okay, kila mtu na wakati wake.
Yes.
Kwa kuweka sawa, lengo ni kuwasaidia hawa wasanii wote kiujumla. Leo ni Barnaba, kesho anaweza akawa msanii mwingine Billnass au mwingine yoyote. Ni adhabu zipi zitamkuta mtu endapo atakiuka mwongozo wa maadili ambao labda unaweza kusema leo hii Barnaba kutokana na zile picha labda angepaswa kuadhibiwa kwa namna hii, ama alipaswa kukutana na hili ili kuweka sawa kwenye hili?
Lengo sio adhabu. Lengo ni kutoa elimu. Na then tuna ule mwongozo, kuna mambo umezingatia, kuna kanuni mbalimbali za baraza. Kwa hiyo tutazingatia zile.
Sawa, maswali mawili machache ya mwisho kwa kumalizia. Video tayari ishaenda, kama ina changamoto ni lipi ama lipi kubwa ambalo mmemwambia sasa afanye so far, kwa sababu kama zile video zilikuwa zinaonekana zinakinzana na mwongozo wa maadili na tayari zishatoka na picha zimetoka, lipi sasa la kufanyia kazi?
Ya, kwa mujibu wa mwongozo picha hizi za wasanii nyingi zinatakiwa zipite baadhi ya sanaa, then zikaguliwe na zinapangiwa daraja. Na ameshafanya hivyo na mpaka tunavyozungumza amewasilisha. Kwa hiyo tunaendelea kuzipitia.
Kwa zile ambazo zishapostiwa Ameshaziondoa.
Ameziondoa. Yes.
Barnaba, kwako. Na mimi unaweza kanyosha vizuri.
Ndio. Ndio.
Ehe, umeitwa leo, wito ulioitiwa na sababu barua ilikuwa inasemaje?
Barua sio ya ugomvi, barua sio ya kumwadhibu mtu yote. Bahati mbaya nilikuwa naongea na mkurugenzi. Watu wengi wanachukulia BASATA kama polisi, yani hata sio polisi, yani wanachukulia kama sehemu ambayo unaenda kufungwa. Lakini BASATA cha kwanza lazima wasanii wajue ni nyumbani, sehemu ambayo nadhani ndio tunatakiwa kujidai zaidi. Ukifika hapo mara umefika nyumbani, mheshimiwa alikuwa ananipa mfano, unaweza ukatupa koti kwenye kochi, kaka kaja akakuchukulia akakuwekea. Sasa kwa hiyo ni sehemu ya nyumbani ambayo kikweli nimejisikia comfortable cha kwanza. Lakini pili, kukutana na viongozi ambao wanakuambia kwenye lugha rafiki. Unajua kwa zamani watu walikuwa wanaogopa, hata mtu akisikia BASATA anawaza anakujaje. Anakimbia kabisa na simu anaweza akabadilisha. Lakini kikweli nimefika hapa nimepata mwongozo. Si kwamba watu hawaruhusiwi kwenye ubunifu kufanya kutengeneza maana halisi. Msipitilize kwa sababu kuna maadili na mila na desturi za nchi zinatambua hilo. Na pengine yako mambo si tamaduni zetu kabisa, na yako mambo anaweza kata tamaduni zetu lakini yanapewa daraja.
Hata kama umesikia mheshimiwa anakuambia hapa, mwongozo huu unasema si siku hizi si kufungia. BASATA ambao wameenda mbali zaidi, sio kama zamani kumfungia msanii. Sio kumpa adhabu msanii, kumwadhibu kupitiliza, hapana. Wanakuita kwa sababu wao wana nafasi nyumbani, wana nafasi ya kumuita mtoto, kumrekebisha. Hichi ni kizuri lakini kitakiwa kikae kwenye namna hii. Hichi ni sawa lakini kina daraja hili. Labda bwana, wimbo huu na video hii kulingana na haya yaliyopo maudhui, video hii inataka kupaswa kupigwa labda kuanzia saa 6 au kuanzia saa 3 usiku. Kwa maana ule mwongozo na kile kibali na daraja inaenda kwa TV station, radio station, jamani, wimbo ni sawa lakini utapewa daraja hili. Ndio maana kuna vifungu vya daraja kila kitu, eza films, eza maonyesho ya pictures, eza video, music video vinapewa madaraja. Kwa hiyo hata mimi baada ya kupata namna hiyo hawakukimbia eti kumfungia Barnaba, hapana, wameniita kwa maana bwana Barnaba tunakumbusha maadili, lakini pia kupewa mwongozo kwamba unajua kudhalilisha sio lazima wewe umtukane mtu au umvue mtu nguo. Unaweza ukatumia maudhui ya kitu ukapelekea kubeba rundo la watu wengi. So, la vizuri. Kwa na mimi ni msanii, kioo cha jamii, awareness kubwa inanitazama, wengine wananitazama kama role model, wengine kama mfano. Na mimi ni kimvuli cha wasanii waliopata kibali kutoka BASATA kwenye baraza. Kwa maana hali inapotengeneza taharuki, maana yake hata BASATA na baraza wanaulizwa mko wapi, mbona mtoto wenu yuko hivi? Kwa kweli nimepokea mwongozo, mazungumzo ndani yalikuwa ni mazuri katika kujenga, wala si ugomvi. Na pia nimewasilisha video yangu ambayo ilikuwa ni official, kama mnakumbuka, ni busu ina video 4. Kuna ile visualizer kwanza imetoka studio, ya pili imetoka jana ni ya kijijini, ya tatu ambayo ndio ilikuwa ni official video, afu kuna unplugged. Ya tatu ambayo nimeomba kwa mheshimiwa kwamba kuiwasilisha. Na wenyewe wanakuambia sasa si kuibomoa idea yako, lakini wanaiangalia, wanaipitia. Kama kuna vilivyoenda nje zaidi wanaweza kuambia hichi rekebisha, na kama si mbaya zaidi basi wanakuambia bana hii sawa, lakini tunakupa daraja hii, itapewa daraja hii, kwa maana itachezwa labda muda fulani. Ule mwongozo basi unazingatiwa, unaenda kwenye vituo vya station na vituo vya radio, basi kazi zingine zinaendelea.
Sawa, umewasilisha video kuhusu picha, umesema hapo umeshaziondoa. Kwenye majadiliano zilikuwa na utata wote kumuelewesha. Kuna shabiki anaona labda dunia au sanaa iko huko inataka vitu viwe updated kidogo, watu wamepiga mapozi ya style fulani ndio watu wanavutiwa nayo. Kumuelewesha kwamba ile haijakaa kimaadili haswa kwa kwetu ama imekengeuka vitu fulani upande huu. Unamwambiaje kwenye hiki ambacho ulichoitiwa wewe?
Lazima ujue kwanza hapa BASATA hakumuita Barnaba kwenye njia kumwambia bwana hapana. Kwanza ni kukumbusho kwa bwana, tunakumbuka mwongozo wetu unasema hivi na hivi. Lakini mwongozo ndani yake sera kubwa humu iliyomo ni kuzingatia maadili, kutokumomonyoa maadili na kwenda kinyume na maadili au na tamaduni zetu na kulinda sheria za maadili katika taifa hili la Tanzania. Lakini second pia zile picha ukitaka upate tafsiri yake, ndio maana nimekabidhiwa mwongozo hapa. Nilipewa mara kwanza, lakini nimepewa mheshimiwa kaongea vizuri. Yaani ukitaka kuzitafsiri kama wewe ni msanii unanitazama huko, ukichukua mwongozo utapata majibu mazuri sana. Kwa hiyo
Kwamba ni picha ambazo hazina maadili, yani tukienda shortcut.
Sasa hiyo ndio maana tumesema wao ukiachana na mwongozo tuongea ndani kukumbushwa kama mtoto, bado still wamenipa nini?
Mwongozo.
Mwongozo.
Kwa ambaye hajasoma sasa mwongozo.
Ndio naenda huko. Kuna kama kuna msanii ananiangalia au anajiandaa na project yake, basi namshauri kama huu mwongozo unajua wasanii wengi wamepewa. Kama mtu hajachukua hapa bure BASATA anaweza kuja kuchukua. Na nadhani pia kwenye platforms na website ya BASATA upo. Wasanii ningeomba waende wakausome. Wakiusoma wata categories. Ndio maana tumesema accident hii au jambo hili si kwa Barnaba tu, kwa industry ya Bongo Flava na wasanii wote kwa ujumla, wa maigizo, watu wa kufanya films, vichekesho, wote wanataka kusoma huko.
Wote wanaojihusisha na sanaa.
Wote wanajihusisha sana wanataka kusoma. Kwa na mimi leo kulingana na kile kilichotengeneza taharuki, na mimi nimekabidhiwa na vilivyokuwa vimebakia vitoke pia nimeviwasilisha.
Mwongozo huko.
Hapa ukatazwi, sio lazima kuwasilisha, lakini ukiona umesoma hujaridhishwa na ulichokifanya, pia unaruhusiwa kuja kuwasilisha wakakufanyia preview. Kwa mimi nimesoma mwongozo, lakini kwa sababu ya damage ya kwanza nimeamua kukabidhisha pia na official video wakague, kwa maana watanipa mwongozo zaidi. Kama hujaridhika, unaona unataka kurelease video yako na una mashaka, wanakuruhusu ukiona mwongozo wa kutosha, njoo baraza, leta kazi yako, watakusaidia kukupa daraja au kukurekebisha zaidi. Kwa nadhani ni mazingira rafiki sana ambayo nadhani wasanii wengi wanatakiwa kupitia mwongozo, lakini pia kusimamia maadili. Sio jukumu la msanii mmoja mmoja, industry nzima.
Sawa, mdaisha mtafaruku kwenye ndoa yako. Na huenda wao ni walezi, wao ni walezi wa msanii Barnaba BASATA. Kama wazazi wameliona lina namna yote ya kukushauri, japo mambo ya ndoa ni binafsi, ila kuna kauli yoyote wameitia na wao kuna namna yote wamelimwapa mtafaruku.
Nadhani hayo ni mambo yetu sasa kama msanii na kama mtoto anaelelewa kwenye baraza. Nimeitwa na wazazi wangu nyumbani, basi nadhani mimi na wazazi wangu ndani tunajua namna gani ya kuyaendo.
Ila mmejadili.
Nadhani kubwa hapa wasanii wasome Mwongozo. Sasa mwingine mimi na familia yangu sasa ni BASATA.
Sawa, kwenye hilo hilo Barnaba, mara mwisho tumefanya interview na wewe tukakuuliza kuhusiana na video ambayo amekuuliza. Hali ikoje kwenye familia? Ulidai kwamba mama kaondoka nyumbani.
Hayo mimi na wazazi
Sasa kwa sababu uliyazungumza kwenye interview Barnaba.
Sasa tushazungumza unaona jina nini?
Amesharudi nyumbani.
Ni mwongozo.
Sawa, Sawa, kuiweka sawa huku umekuja umeyaweka sawa kwenye upande wa sanaa yako.
watu wasimamie mwongozo. Na huko hajaniitia familia nikwambie. Huko ameniitia mwongozo wa BASATA na kuendelea kusimamia maadili katika sanaa ya Bongo Flava na industry kwa ujumla. Hawajaniitia familia. Kama ni familia hata sisimizwa na familia.
Sawa, lakini
wangeamua BASATA kuchukua familia za kila msanii nadhani wangekuwa na kesha wafanye kazi ya sanaa.
Sawa, kwa hali iliyopo nyumbani kwako ni shwari, umeshaenda kuomba msamaha ama bado hali ni tete?
Nitasema hapa sasa hivi tusimamie tu mwongozo vile.
Lakini
baraza limemwita mtoto wao kumpa mwongozo na kuendelea kusimamia maadili na kuwakumbusha wasanii wengine maadili. Mambo ya familia video tutaongea.
Mbona hujaje na Yami?
Yami alikuwa na udhuru wa Saudi Arabia kama unakumbuka.
Ana event.
Yes, ana event.
Sawa, nimemuuliza hivyo Yami kwa sababu Yami pia jana ametoka kushare picha na mbeleni akaweka video inakuonyesha imeshika mkono afu akaitia na taarabu ambapo kama kijembe hivi. Kitu ambacho mwingine angeweza kutafsiri inaendelea kuchochea ugomvi wako wewe na mke wako.
Tuendelee kusimamia mwongozo wa BASATA. Familia yangu kama unavyojua inalea wasanii wengi. Mwongozo ndio tumepewa kuhusu mkono wa mimi na Yami ambao tuache tukasikize tu wimbo. Fusau mimi ni Mohamed. Familia yangu ya BASATA imesema tusimamie mwongozo, nimeita kwa ajili ya kupewa mwongozo, kukumbushwa mwongozo na maadili, si ndio? Tuendelee kufanya kazi ya sanaa kama kazi.
Sasa mkurugenzi, nimalize la mwisho kabisa. Tunajua nyinyi ni walezi, nimemuuliza hilo swali akalikuwepa. Ila nyinyi binafsi masuala ya kifamilia kama haya ambayo yanaweza yakana interfere labda sanaa ama yakaathiri sanaa ya msanii kiujumla, hata na jamii yake na I mean na followers wake, fans wake kiujumla, huwa mnajaribu kushauri hata kwa namna moja ama nyingine, hata kama sio kuingilia moja kwa moja?
Na kwa mujibu wa sheria, baadhi ya sanaa linashughulikia masuala ya sanaa.
Tu.
Kwa hiyo tumewaita kwa ajili ya masuala ya sanaa.
Oh, yeah, kwa kama hilo hata mtafaruki ikitokea nini, hata kama unaleta taharuki kwenye kazi ya sanaa yake, hilo hamuingili?
Hapana, inategemea kwa sababu baadhi ya sanaa lina mwanasheria pia ambaye alikuwepo. Kwa hiyo halijaletwa kwake. Kama lingeletwa kwake labda angeweza kushauriwa, lakini sisi tuko sawa sawa, tunashughulikia masuala ya sanaa.
Asante sana.
Yeah. Naitwa Edward Elias Buganga. Ni mkurugenzi wa ukuzaji na maendeleo ya sanaa.
Shukrani sana.
Awali ya yote pia nitumie fursa hii. Awali ya yote pia nitumie fursa hii kuomba radhi kwa baraza letu na walezi wetu BASATA, lakini pia na viongozi wetu, lakini pia na hata wale ambao wako nje ya sanaa wanaotazama kama sehemu ya burudani na industry ya muziki, na kwa yoyote mwingine ambaye tutakuwa tumemkwaza kwa kile ambacho kimeendelea. Sanaa ni kazi kama kazi zingine, na hii sanaa inatakiwa kulindwa kwa sababu ni ajira ya vijana wengi na taifa, kwenye kuliongezea pato la uchumi taifa kwa vijana.